Wanawake wametakiwa kujitokeza kwa wingi katika kuchangamkia fursa za kiuchumi visiwani Zanzibar pamoja na kutatua changamoto zinazoweza kuwakwamisha katika kupiga hatua za kimaendeleo. Amesema hayo Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaban, katika ufunguzi wa mkutano wa siku 5 ulioandaliwa na Jumuiya ya Wafanyabiashara Wanawake TABWA unaokusudia kutoa elimu na mijadala mbalimbali kwa wafanyabiashara wanawake uliofanyika Michenzani Mall, mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Mwezi Septemba mwaka huu 2021, Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliridhia kutia saini makubaliano ya kuanzishwa AfCFTA. Matukio haya yanaonyesha kwamba kuwepo kwa mkataba huu pamoja na fursa zilizopo ni kitu kipya kwetu. Kwa hiyo ni vyema sasa wanawake mkawa mstari wa mbele kuzifahamu na kuzichangamkia fursa mpya zilizopo katika makubaliano haya. Anzisheni mijadala, peaneni elimu na maarifa ya kuweza kufaidika na fursa hizo pamoja na mbinu na kutatua changamoto ambazo zinaweza kuwa kikwazo kwenu. Hata hivyo, ni vyema mkashirikiana na akina baba pia ili malengo ya kuanzishwa eneo hili yaweze kufanikiwa. Ingawa nchi yetu zimeona umuhimu wa kuwepo uhuru wa kusafiri na kufanya biashara bila kikwazo ndani ya Afrika, lakini ni dhahiri kwamba bado kuna changamoto nyingi za kisheria, kijinsia, kimila, kiutamaduni ambazo ni kikwazo kwa ushiriki wa wanawake katika shughuli za biashara na uwekezaji. Kwa hivyo naamini kwamba mkutano huu ni jukwaa muhimu la kujadili changamoto hizo na kuzitafutia ufumbuzi ili fursa zilizopo zitumike vizuri. Sina shaka katika kundi hili wapo wataalamu wabobezi katika masuala mbalimbali ya maendeleo ya wanawake ambao wataonyesha njia bora na sahihi itakayotuwezesha kuzitumia vyema fursa zilizopo. Wageni waalikwa, nimesema kwamba safari yetu ya kutafuta maendeleo na kuimarisha haki na ustawi wa wanawake sasa inakwenda kwa kasi. Inakwenda kwa kasi kwa sababu kila uchao tunaendelea kupata manahodha madhubuti. Natoa shukrani na pongezi za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazoendelea kufanya na kuchukua katika kuimarisha haki na maendeleo ya wanawake, vijana na watoto. Tunashuhudia kwamba katika uongozi wake amekuwa akiteua wanawake na vijana wenye sifa na uwezo wa kushika nafasi mbalimbali za uongozi. Aidha, amekuwa akitafuta na kutekeleza njia bora za kuwawezesha kiuchumi makundi mbalimbali ya wanawake wanaojishughulisha na ujasiriamali. Na hivi karibuni, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa maelekezo kwamba mabinti wale wanaopata mimba wakiwa shuleni wapewe nafasi nyingine, warudi shuleni kuendelea na masomo. Kwa hiyo ni kielelezo namna gani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anathamini maendeleo na ustawi wa mtoto wa kike katika nchi yetu.
Naye mbunge wa jimbo la Mpendae Mheshimiwa Taufik, ambaye pia alikuwa mgeni maalum katika mkutano huo, amewasisitiza wananchi kuwa wazalendo katika kutumia bidhaa zinazozalishwa barani Afrika kwa lengo la kukuza maslahi mapana ya bara hilo.
Kuna takwimu moja, Afrika tuna watu bilioni 1.4 sasa wana China. Unapokuja katika swala la uchumi, hapo kunaposhangaza kwa China wastani wa ukuasi wa uchumi wao ni 6%, lakini bara la Afrika zima tunaenda katika ukuasi wa asilimia 3 nukta ushetu. Kwa hivyo umetuzidi mara mbili. Inapokuja katika ukubwa wa eneo, Afrika tumewazidi mara tatu. Inapokuja katika rasilimali, Afrika tumewazidi zaidi mara 1000. Lakini leo Mwafrika yote akisimama akiamka tu, kuanzia nywele hadi utosi wake, anamfikiria Mchina, namna gani wa kumwezesha Mchina. Warsha hii ningependa sana tuitumie katika kutizama changamoto, namna gani tunaweza tukaanza kufikiriana wenyewe tu.
Tukiulizana hapa wangapi sisi tunafanya kazi na Morocco? Hakuna. Wangapi tunafanya kazi na Angola? Hakuna. Wangapi lakini tushafanya kazi na Mchina? Karibu sote. Sasa this one market, one continent ni muhimu sana kuifanyia kazi. Leo tumeanza kidogo afadhali, tunaenda na East African market, zinazo changamoto zake, lakini tumeweza. Ni katika region ambayo inaongoza kwa Afrika, basi ni East African market kwa kushirikiana kwa pamoja. Tuna soko lingine la SADC, halikadhalika tunashirikiana kwa pamoja. Leo tunaenda katika bara zima la Afrika. Tutizame namna gani tunaweza kuichukua hizi fursa. Katika fursa hii naomba nitoe takwimu nyingine kidogo. Katika bara la Afrika ni nchi pekee kwa miaka 25 mfululizo wako katika wastani ya uchumi wa asilimia 7 ni Tanzania. Ni katika nchi pekee ambayo tumeweka infrastructure, miundombinu yetu iliyokuwa imara, unaweza kufika wilaya yoyote ndani ya Afrika, basi ni Tanzania.
Naye mkurugenzi mtendaji kutoka Jumuiya ya Wafanyabiashara Wanawake TABWA, ndugu Norin Mawala, ameelezea malengo makuu ya mkutano huo ukiwa ni kushirikisha wanawake na vijana katika kutafuta fursa na kupiga hatua katika maendeleo.
Mnamo tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021. Lakini pamoja na kwamba Tanzania tayari tumeingia kwenye soko huru la Afrika ambalo lilianza tangia Januari mwaka huu, utafiti binafsi ambao mimi nilifanya kwa wanawake na vijana, niliona bado hakuna elimu kabisa na hakuna ufahamu kuhusiana na swala hili. Hivyo basi tukaona kwamba ni vema tukazindua mkakati maalum wa kufanya mafunzo kwa wanawake na vijana ili kwamba waweze kuelewa eneo la soko huru la Afrika ni nini, ili kwamba waweze kuchangamkia hiyo fursa kwa sababu ni fursa kubwa sana.